Katiba ya mwaka 77 iliundwa na tume ambayo ilienda kuunda katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukisema kwamba katiba ya mwaka 1977 ni ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ni sahihi, kwa sababu ni katiba ambayo iliundwa na watu wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna tume ambayo iliundwa na
Ilikuwa Chama cha Mapinduzi ndio kilikuwa chama pekee cha wananchi wote.
hakuna tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda maoni.
Sasa lazima tukubali kwamba sio mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tukirudi 92 ndio tunasema mfumo wa vyama vingi, lakini 90 hiyo 77 ilikuwa ni wananchi wote. Hakukuwa na chama kingine zaidi ya hicho ambacho unakisema wewe. Kwa hiyo tukubaliane kwamba hakukuwa na mfumo katiba ya chama kimoja.
Katiba, sikia kwa makini ndugu yangu.
Kwa hiyo msome kwanza ndio tuje tuelewane.
Ngoja nikwambie kwa makini. Ngoja nikwambie kwa makini. Sikia. Katiba ya 1977 iliundwa na tume ambayo walienda kuunda tume, walienda kuunda katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukisema kwamba katiba ya 1977 ni katiba ya Chama cha Mapinduzi, tupo sahihi sana. Sio kama unaona makini. Ni katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa mujibu wa swali la mwenzako sio sahihi alichokuwa nakizungumza. Ndio maana
Kasemaje? Kasema kwamba katiba ya Chama cha Mapinduzi ya katiba ya 1977 ni katiba ya Chama cha Mapinduzi, sio katiba ya nchi, ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sababu hakuna tume yoyote ambayo Mheshimiwa Rais labda akasema bwana, hapa ni tume, enda bungeni kusanyeni maoni alafu then to draft katiba. Si ndio? Kulikuwa haipo. Mwalimu Nyerere ameita labda kina Jaji Warioba wakaenda kwenye kamati yao, kamati ya CCM, then katiba ikaundwa. Inasema hivyo. The only problem ya kwenu nyinyi, hamtaki kusoma vizuri.
sio kweli. Sio kweli.
Labda
Nyinyi hamtaki kusoma vizuri. So mbona katiba inasemaje historia?